Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media? Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Wacha nikuulize hivi, je, wewe ni team one term ama wewe ni team two term? Kama wewe ni team one term ambayo inasema kwamba William Ruto anaongoza kwa muhula wa miaka 5 peke yake aende nyumbani, nyosha mikono na utoe sababu ambazo zinakufanya unasema kwamba William Ruto anaongoza muhula mmoja anaenda nyumbani. Kama wewe ni team two term, vile vile nyosha mkono uweze kutuambia sababu ambayo inafanya unasema kwamba William Ruto aongoze miula miwili. Ladies and gentlemen, baada ya William Ruto kuona kwamba Wakenya wamemkataa, aliamua kutumia pesa ili wananchi waweze kumpenda. Na katika harakati ya kutumia pesa, ameweza kuwatuma ama ameweza kuchagua viongozi ambao wanamwakilisha mashinani, pale village, pale kwa ground, mahala ambapo kuna baadhi ya viongozi, baadhi ya MCAs, baadhi ya maseneta, baadhi ya wabunge ambao wameweza kuwekwa pamoja ili kupiga kampeni ya William Ruto kuchaguliwa kwa mara ya pili. Hata mawaziri unajua wameacha kazi zao. Hata spika wa bunge la kitaifa na bunge la seneti wameacha kazi zao, wameanza kupiga kampeni za William Ruto. So William Ruto ameweza kuchagua viongozi wa TUTAM mashinani ambao kila siku wameweza kupewa pesa, wanabeba hivi. Wameweza kutafuta noti ya 200 200 200 200, wanapea wananchi na kuweza kuambia kwamba tumewaletea pesa, kitu ambacho kiliopo muweze kumchagua William Ruto TUTAM, muweze kumchagua William Ruto mwaka 2027. Lakini sasa kuna baadhi ya viongozi ambao wameweza kutumwa na Rais Ruto mashinani, lakini wanayapitia. Aswa viongozi kutoka kaunti ya Kisii wakiongozwa naye Japhet Nyakundi, Silvanus Osoro, tuko na Doris Donya ambaye aliweza kuchaguliwa, ambaye ni women rep wa kaunti ya Kisii, mwenye aliweza kuchaguliwa kupitia kwa tiketi ya Wiper. Tuko na viongozi wengi ambao ni team TUTAM ya William Ruto. So wakapewa pesa wakaenda mashinani kuenda kushawishi wananchi waweze kumpigia William Ruto kura 2027. Unajua nini? Wamepigwa mawe. Imagine wananchi wanawapiga mawe. Hawataki kusikia upuzi wa TUTAM. Na hii inaashiria jinsi ambavyo ground imeweza kuamua. Jinsi ambavyo ground imeweza kuamua. Utapigwa mawe vibaya sana.
Inu isaransa abasigari bachire. Isaransa inu. Imoboa.
Piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Hapa ndipo tunapashana yale yote ambayo yanazidi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Viongozi wasipochunga waende kusoma ground jinsi ambavyo inasema, waende kusoma jinsi ambavyo ground imeamua. Wengine wao hata kana kwamba wako na bodyguards wataumia. Huyo ambao umeweza kuona akipigwa mawe hapo ni women rep wa kaunti ya Kisii, Doris Donya, mwenye ameweza kuamua kwamba hataki Fred Matiang'i. Mtu ambaye anataka ni William Ruto. Anawaambia Wakisii ubaya wa Matiang'i, lakini hataki kuwaambia ubaya wa William Ruto. Nimesikia wakisema kwamba lazima wafuate William Ruto ndiposa wapate maendeleo. Na mimi wacha nikuulize hivi mpenzi mtazamaji, kwani maendeleo tunalazimisha au maendeleo lazima tuweze kupewa kwa sababu tunalipa ushuru? Tusemezane ukweli, tuambizane ukweli.
Maendeleo tunalazimishwa kupata au yaani maendeleo tunapembeleza tuweze kupata au maendeleo ni lazima tupate? Eti sasa lazima muweze kukua nyuma ya William Ruto ndiposa mpate maendeleo. Hawajui zile shida ambazo wananchi wanapitia. Sasa hivi viongozi wa Kenya Kwanza wanapita na mabegi ambayo yamebeba shilingi 200 200. Sasa hivi hata ukienda kwa banks hawezi ukapata manoti ya shilingi 200. Na imagine kampeni haijaweza kufika. Wanawakusanya wananchi, wanawaweka pamoja, wanawapea 200. Sasa hii 200, mwananchi mwenye unapewa 200 alafu mnaimba two term. Let me ask you, hii 200 itakusaidia kweli uweze kumlipia mtoto karo? Hii 200 itakusaidia kweli uweze kununua bidhaa za nyumbani? Hii 200 itakusaidia kweli uweze kununua chakula? Hii 200 itakusaidia kweli uweze kujenga? Kuleni pesa, lakini musije mkashawishiwa kwa kupewa pesa tena mchague serikali ambayo inawatesa wananchi. Angalia, hii leo nilisoma gazeti, I think niko na magazeti hapa. Unajua hii studio yangu mimi huwa nasoma magazeti. Kuna ile channel yetu ingine yenye inaitwa Kenya Updates, mahala ambapo tunaweka uchambuzi wa magazeti. Hii leo nilikuwa nasoma magazeti, sijui ni ukurasa wangapi ule, nikapata wameeleza kwamba wanafunzi 50,000 wamepatikana kwamba wao ni hewa, yani ghost students katika shule za hapa nchini. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Yani hata ndio hii audit fingers 50,000 ghost students in online system. Yani wanafunzi kwenye hii serikali ya Bwana Ruto, wanafunzi fake wamekuwa registered na pesa zinatumwa kuelekea kwa wale wanafunzi, kumaanisha kuna mtu mwenye ameweza kuketi mahali anapokea hizo pesa. Hii serikali itatuonyesha vituko, ufisadi tele, alafu utasikia kuna wabunge ambao wanapita karibu na wewe wanakuambia tu Ruto TUTAM, kipindi ambacho ufisadi umeweza kukithiri kwenye hii serikali. Unajua kipindi ambapo tunasema kwamba Ruto aende nyumbani, hatumaanishi eti kwamba tunaeneza ukabila. Hapana. Kuna watu ambao nilisikia kama Silvanus Osoro akisema eti kwamba Fred Matiang'i akipigiwa kampeni aweze kushinda kiti cha urais, eti hiyo ni kueneza kura za yani kura za ukabila. Lakini William Ruto yeye akipigiwa kampeni, hizo sio kampeni za ukabila, lakini Matiang'i yeye ni kampeni za ukabila. Huyo ni Silvanus Osoro alikuwa anasema hivyo. Hatumaanishi eti kwamba kipindi ambapo William Ruto anaenda nyumbani eti kwamba tunachukia jamii yake. We hate an individual because of corruption. Na hii ndio imeweza kufanya wananchi wamepiga hawa viongozi mawe, kwa sababu ufisadi umeweza kukithiri kwenye hii serikali, alafu wanaambiwa waweze kumchagua. Wananchi wa Kisii peke yao hawajaweza kuona maendeleo. Pale mashinani hakuna maendeleo. Sijui karibu na wewe kuna maendeleo? Tusemezane ukweli, kuna maendeleo? Kama kuna maendeleo, well and good. Lakini hiyo haitafanya muweze kumchagua William Ruto tena. Kama ameweza kudhibiti uchumi, mchague. Kama ameweza kupea vijana kazi milioni 4 jinsi ambavyo aliweza kuahidi, mchague. Kama ameweza kumaliza ufisadi jinsi ambavyo aliweza kujishebedua atamaliza, mpee tena awamu nyingine. Kama serikali yake haijaweza kuwateka nyara wananchi, haijaweza kuwaua wananchi, mchague. So mambo ambayo yanafanya wananchi wanakasirika mpaka unaona wanatwanga viongozi kwa mawe ni kwa sababu ya ufisadi, kwa Sababu ya uongozi mbaya, sehemu zingine hazijapata maendeleo. Na imaanishe eti kwamba lazima tuweze kumuunga William Ruto tuimbe TUTAM ndiposa tupewe maendeleo. Maendeleo ni kazi ya rais ambaye ameweza kupewa kandarasi ya miaka 5. Elimu bora ni kazi ya rais mwenye ameweza kuchaguliwa na amepewa kandarasi ya miaka 5. Ajira kupatikana, uchumi kuimarika, usalama kupatikana katika taifa letu la Kenya. Hiyo ni kazi ya rais ambaye ameweza kupewa kandarasi ya miaka 5. Hakuna penye ile certificate ambayo aliweza kupewa ameandikwa kwamba ni two term, imeandikwa kandarasi ya miaka 5. Na hiyo ni kazi yake kutimiza. Kama hajaweza kutimiza, si aende nyumbani. Mbona tunalazimishwa tukipewa 200 200 200 ili tuweze kumchagua? Itafika kiwango ambacho wale viongozi ambao wanampigia William Ruto kampeni watapigwa mawe. Sijui wazo lako ni lipi? Au si tu kwamba watapigwa mawe, magari yao yataumizwa. Si unaona hapo wakipigwa mawe, magari yao yataumizwa na itakuwa ni vigumu sana kukuja mashinani. Pesa nazo tukule, lakini kura yetu hawapati. Hawa ndio wale viongozi ambao walisababisha Gen Z wakafa. Walipiga kura ya yes, mswada wa bajeti wa 2024 2025 uweze kupita. See you in the next video. Sijui iwapo wewe ni two term. Kama wewe ni two term, hebu tuambie ni kitu gani ambacho serikali imeweza kufanya mpaka unasema two term. Na kama wewe ni one term, hebu tuambie ni kitu gani hichi ambacho unaona hakiendi sawa ambacho kimekufanya unasema one term. See you in the next video. Asanteni sana.